KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Wakati anamsifia mpenzi wake msanii Mbosso aimba Kamsi namaliza ukurasa kumsifia na kuhitimisha kwa kusema anaishiwa pawa kwa kuwa penzi la huyo ampendaye ni mizani mizito. Mbosso angepata fursa ya kupanda mlima Lolmalasin uliopo Ngorongoro kamwe asingeishiwa pawa, badala yake angeweza maneno katika kamsi kuusifia mlima huu unaopatikana katika kivutio namba 1 cha utalii barani Afrika. Angeusifia mlima huu kwa kuwa ni mlima mrefu zaidi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro na mlima wa tatu wa urefu Tanzania, ukiwa na kimo cha mita 3700 kutoka juu ya usawa wa bahari. Angepanda mlima huu asingeweza kuishiwa pawa kutokana na mandhari yaliyopambwa na maua, miti, ndege, wanyama, huku akishuhudia kreta ya Olmot kwa mbali ikitiririsha maji yake kwenda kreta ya Ngorongoro kupitia mto Munge. Mlima huu si mzuri tu kupanda, la hasha. Unakusaidia kupiga jaramba na kunyoosha misuli, hasa kwa wanaojiandaa kukwea mlima mirefu kama Meru na Kilimanjaro. Ukipanda mlima huu si tu unajenga afya na kupanua mawanda ya upeo wa macho na akili yako, bali utahisi upo peponi na kusahau changamoto zote ikiwemo stress za ada za Januari, vikoba, kazi na hata mapenzi. Na kama Mbosso angesema kwamba yeye ni mjusi, anaparamia ukuta wa plasta, basi hata watalii kutoka maeneo mbalimbali wanaweza kuupanda mlima huu bila kuuparamia na wala hawataishiwa pawa kamwe. Karibuni wageni kupanda mlima Lolmalasin. Ngorongoro inawahakikishia kutoishiwa pawa na badala yake pawa zinaongezeka maradufu. Tuishie hapa kwa mithali isemayo, kinywa ni jumla ya maneno. Kesho kutoka Ngorongoro tutakuletea maneno ya kivutio kingine cha utalii, kwa kuwa jungu kuu halikosi ukoko. Na hii ni KASACO Update, ni mimi Adela Thomas.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.